Match ya Simba na Al Ahly ya.
Unafikiri ni nini concentration ya Simba anatakiwa kufanya?
Bo, unajua nani, wakati mnacheza Champions League, wakati mnacheza Champions League ni mechi kubwa sana, na wakati mnafanya resultat hiyo pitia wa Congo na AS Vita Club, kuna kitu ile wanaita mu mental ya mchezaji, kuna ile kitu wanaita mkiswahili sio substance interneuronale en français, hein, mkifaransa, yenye ina kamata mkichwa wa wachezaji sana. Na ile kitu ni nini? Ni ile walipigwa tano, unasikia, inauma sana mkichwa wa wachezaji, na yote itaufata mazoezi, masumlizo itaufata wakati Mungu na fanya ile preparation ya mechi itakaokuja. Mechi itakaokuja ni Al Hilal. Neno ya kwanza ya kutumika wachezaji wa Simba ni mental. Mental inasema nini? Mental inafaa kutoa maneno yenye natoka itaingia mkichwa wa wachezaji, ikuwe maneno yenye ule mchezaji akuwe na confiance kubwa mbele yake, akacheza hata na Barcelona, akacheza Al Hilal sio Barcelona, Al Hilal sio nani Real de Madrid, ni timu ka nzuri, me inafaa kichwa wa wachezaji wakamate kila kitu utawafanyisha, kila kitu utawaambia, ikuwe mchezaji aone kama kweli kweli ile ilikuwa accident ilipitika na Kongo, ilikuwa ni accident ha? Iko safi, ulikuwa unatembeza mgari, ulisema mimi nitafika saa 2, mimi katikati ya njia, oh, mtu mwana kukonga au unakonga mtu na gari, siko accident ha? Na ile ya Vita Club waoneshe wachezaji kama ilikuwa tu accident, ilishapita, me ila makaliti tunayo, wachezaji wanayo, wanaweza kwenda piga timu yoyote ya Afrika, wanaweza kuingiza magoli, unasikia? Me ila mkasababu ile priority ya mental ya wachezaji, mnaingia mambo tactic, tulifanya hivi, tulifanya kosa, wewe wao ulifanya hivi, angalia hapa, mnaona hivi nini. Wachezaji watakia kile makosa, wanaingia uwanjani na boka, wanakuwa wanaogopa wasifanye tena kosa. Wakati unakuwa unacheza na woga, mkichwa hauko vizuri, hauna nani mzuri. Simba possibility ya ku surprendre kusema kama wanaweza kushangaza watu wengi. Watu wengi wanangoja kama wao Simba atapikwa kule Al Hilal. Al Hilal sio nani? Mem Barcelona walishaka mfunga nyumbani kwake na matimu ya kidogo. Kulikuwa siku alifungwa, Donc ile tu ndio mimi nawaomba wafanye ile nani program ya preparation ya mkichwa wa wachezaji. Kichwa wa wachezaji. Tactic kidogo watawaonesha, wakati unaonesha haikuwa mnaoneza, unaambia mchezaji hii inafanyikaka kosa hii, meme wa defense ya Real wanafanyaka hii makosa. Haiko nyinyi wa mara ya kwanza mnafanya kosa hivi ya kusema mambo ya Simba mimi siwaze. Mimi nawaza mamachi yetu, tuendelee kucheza mamachi yetu, tuendelee kuwina mamachi yetu. Wakati watacheza mamachi yao, wacheze mamachi yao. Mimi siwezi kufanya calcul ya mchezo wangu kufuatana na match Simba atacheza. No, si inafaa tuendelee na objectif ya kusema mamechi yetu yote inafaa tuwine, tuicheze tuwine mamachi yetu, na wao wakati watakuwa wacheze mamachi yao. Mimi siwezi kufanya mpango wa machi yao. Sasa itakuwa kazi yao, watukute sisi tu, Mungu akasaidia tukaendelea tukakuwa mbali. Ile ni avantage yetu na wao sasa. Ila mimi kitu mimi naona tu ni problem ya mpango ya ile mamechi ya ligi. Hatuwezi cheza mamechi ya Azam, tunacheza Simba mara mbili wakati Simba na Azam wa Conqueror hawajacheza hata match hii wao wawili. No. Haiwezekana. Haiwezekana. Mbele ya siku kucheza na Simba match ya tarehe 16, Azam Simba ingekuwa kwa wanao wacheze match hii moja. Okay? Mais sasa pale wanatushi tunacheza nani? Hawajacheza hata match moja. Na sisi hatujacheza hata match moja na Azam. Na sisi tungepaswa kucheza match moja na Azam, Simba Azam nao walishacheza match moja, kisha tunarudia sasa tunacheza na Simba. Ile ndio ingekuwa kawaida kwa si wote. Na pale sasa inakuwa Mambo ya ovyo. Naona tunacheza hasa mwezi wa 4. Mechi ya ligi ya kipande ya kwanza inatiliwa mechi ya mwezi wa 4. Haina maana.
Nani tarehe 8 Banka anamaliza kifungo yake.
Haina maana. Yeah.
Yeah. Nafikiri anaweza kaja akabadili sura ya kikosi ya kwanza.
Banka leo mkumuona mazoezi, alipaswa kwa mazoezi. Banka iko camp na sia. Ni sababu TFF walimuita leo kwa kumalizia mambo yake, kusumulia naye mambo yake. Anasafiri na sie. Anasafiri na sie juu tarehe 8 nani inamalizika, tarehe 10 tunacheza, Banka anaweza akacheza. Tunasafiri naye.
Nafikiri ni mtu ambaye unamwona ataingia moja kwa moja kwa kikosi.
Moja kwa moja hapana. Hata Messi unafanya miezi 7 haucheze, hata Ronaldo hawezi kuwa hivi uingie moja kwa moja. No, atapata polepole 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 na kisha anaendelea ku.
Kuna kitu ataongeza kwa timu yako?
Ataongeza kitu kubwa sana. Ya kwanza ataongeza akili ya mchezo wetu wa timu. Juu ni mchezaji yuko na akili. Ya tatu atatuongezea ile strong. Ha? Tunayo lazima sababu ile ndio tunapenda wachezaji wa pembeni wakuwe na ile strong. Yeye anayo, ha? Nadhani inatukosea sana kufuatana na wachezaji wa pembeni. Anaweza aka attack, anaweza akafunga, tukapoteza mpira na nani kufuatana na kaliti ya wachezaji wengine tunayo.